Moja ya simu ambayo inafanya vizuri sana sokoni ni hii Samsung Galaxy A34. That's why imebidi niingie deep kuielezea zaidi Samsung Galaxy A34 ili kwa wale ambao hawaifahamu zaidi Samsung Galaxy A34 wapate kuifahamu na kuielewa zaidi. Simu hii ni toleo la mwaka 2023 ikiwa ni mwendelezo wa toleo lililopita la mwaka 2022 Samsung Galaxy A33. So Samsung Galaxy A34 ni toleo jipya la mwaka huu. Samsung Galaxy A34 imeokosha mamilioni ya watu wengi zaidi kwa jinsi ambavyo imekuwa designed, performance yake, lakini pia hata ubora wa kamera yake, lakini pia halikadhalika performance yake ya processor. Kwa wale ambao tunapenda gaming sana, Samsung Galaxy A34 inakufaa zaidi. Samsung Galaxy A34 kioo chake ni inchi 6.6 ambacho teknolojia ya kioo hiki ni Super AMOLED. Kama nilivyotangulia kusema kwamba Super AMOLED ni aina ya teknolojia ambayo iko vizuri zaidi ambayo Samsung anaitumia siku zote. Samsung Galaxy A34 inayo teknolojia ya kioo ambayo ni Super AMOLED, na teknolojia hii inamwezesha zaidi mtumiaji kuweza kuona picha ikiwa vizuri zaidi, yani quality ya picha iko poa zaidi kwa kiasi kwamba no loss of details katika eneo hilo. Unaweza ukaona clear kabisa kama ni njano ni njano, kama ni nyekundu ni nyekundu, kama ni namna gani iko poa zaidi Samsung Galaxy A34. Watu wengi hawafahamu matokeo ya picha au video unayoirekodi inasapotiwa pia hata quality ya kioo chako kuwa bora zaidi. Kama kioo chako ni kibovu, hata picha ambayo utakuwa unaipiga itaonekana ni mbaya tu, kiasi kwamba just imagine, mfano tuseme mtu apige picha kwenye simu yake ambayo ina kioo kikali na kamera kali, alafu akurushie wewe ambaye una simu yako ina kioo kibovu, automatically picha ile utaiona ikiwa ni mbovu tu, hata kama imetoka kupiga kwenye simu kali. Kwa maana yake tusilalamike kusema kwamba mimi simu yangu kamera ni mbovu. Si kamera peke yake, hata quality ya kioo ikiwa ni mbovu, maana yake pia ina picha yako itakuwa ni mbovu, hata kama kamera ni iko mbele zaidi. Samsung Galaxy A34 inayo chipset yenye nguvu ambayo ni MediaTek Dimensity 1080. Kwa wale ambao tunapenda gaming, kama nilivyotangulia kusema kwamba ukiwa na simu hii utaenjoy zaidi, kwani unaweza ukaplay game yako vizuri bila kukwamakwama na ukaenjoy kabisa, tofauti na ukitumia simu nyingine. That's why kwenye eneo hili Samsung ameamua kufanya improvement nzuri zaidi ukilinganisha na Samsung Galaxy 33. Japo sisemi kwamba Samsung Galaxy 33 ni mbaya, lakini Samsung Galaxy 34 iko vizuri zaidi. Kitu kinachonifurahisha zaidi kwenye Samsung Galaxy 34 ni kwamba kioo chake sijapata kuona, ni kilaini kiasi kwamba unapotouch sensa yake iko vizuri sana. Sio kwamba mpaka utumie nguvu kutouch, iko vizuri zaidi. Samsung Galaxy 34 una touch, una enjoy kabisa. Inamaanisha kwamba kioo hiki kiko very smooth. Samsung Galaxy 34 inayo processor yenye nguvu, lakini bado iko na betri ambayo inaweza kukaa chaji kwa muda mrefu zaidi, kwani betri hii capacity yake ni 5000 mAh, ina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu zaidi mpaka hata siku 2. Kwa wale tusiojua kuwa Samsung Galaxy 34 ni bora zaidi kwenye eneo la chaji, na Samsung ameendelea kufanya vizuri zaidi katika modeli hizi za A series, hasa kwenye eneo la chaji imekuwa ni bora zaidi. Galaxy S34 inakuja na kamera kuu tatu. Ninavyosema kamera kuu ni zile kamera za nyuma. Kamera kuu tatu. Moja ni megapixel 48 ambayo inakuwa ni wide, nyingine ni megapixel 8 ambayo inakuwa ni ultra wide, nyingine ni megapixel 5 ambayo inakuwa ni macro. Zote hizi zinafanya kazi yake tofauti tofauti. Kwa nyuma ziko kamera tatu. Kwa mbele ni ambayo tunasema kwamba ni selfie camera iko na megapixel 13 ambayo inamwezesha mtumiaji kupiga picha ya selfie vizuri na akaonekana vizuri zaidi. Lakini pia simu hii imekuwa powered na features mpya ya kamera ambayo ni nightography. Una uwezo wa kupiga picha hata kama ni kwenye low light, ni mazingira ambayo ni ya dim light, hata kama mazingira ya giza giza, mfano upo club, uko somewhere, sehemu mazingira ambayo hayana mwanga mwingi, simu hii ina uwezo wa kupiga picha na ikaonekana vizuri zaidi. Hata kama ni mazingira ambayo ni ya mchana, bado simu hii inaweza kupiga picha ikaonekana vizuri zaidi. Tuseme kwamba upo kwenye jua kali, bado unaweza kupiga picha na bado akaonekana vizuri kabisa. Tofauti na simu nyingine zinashindwa kufanya light balance ukiwa kwenye mwanga mkali, lakini simu hii inafanya vizuri zaidi katika eneo hilo. Samsung Galaxy S34 kwenye kipengele cha sound iko vizuri zaidi, kwani ina stereo speaker ambapo utaweza ku experience ile 3 dimension sound. Mfano labda ukiwa unaangalia movie au unaangalia upo Netflix unaangalia movie, unapata ile cinematic viewing experience kwenye Samsung Galaxy A34. Lakini halikadhalika simu hii kwenye simu hii hawakuweka earphone jack. Kwa wale ambao tumezoea kukuta sehemu ya kuchomeka earphone, lakini simu hii haina sehemu ya earphone. Kwa maana yake huwezi kuchomeka, aidha utumie earphone ambayo ni type C ama utumie wirelessly earphone. Kuhusu durability na protection yake iko vizuri zaidi Samsung Galaxy A34, kwani imetengenezwa kwa material ambayo ni hard plastic, lakini upande wa kioo cha mbele glass ile ni Gorilla Glass 5. Ni ngumu sana, hata kama itatokea bahati mbaya umedondosha, si rahisi kupasuka simu hii. Lakini bado wakakuongezea simu hii inayo IP67 water and dust resistance, uwezo wa kukaa ndani ya maji kwa muda wa dakika 30 maji ya kina cha mita 1. Kwa nini tunasema kina cha mita 1? IP67 ni uwezo wa kuvumilia kukaa ndani ya maji au pressure ya maji ya kina cha mita 1 tu. Kama utazidisha zaidi ya kina cha mita 1, maanake pressure ya maji itaongezeka. Kwa wale ambao wamesoma physics watakuwa wananielewa zaidi. Pressure ya maji huwa inaongezeka unapokuwa unaenda chini zaidi. That's why kama kina zaidi ya mita 1 na kuendelea, maanake simu hii itaweza kuingiliwa maji kirahisi. Kwa maanake simu hii imewezeshwa uwezo ambao itaweza kuvumilia pressure ya maji ya kina cha mita 1, maanake kiasi kwamba kama ni maji tu ya kunyeshewa mvua au bahati mbaya umedondoshea kwenye beseni au karai, unaweza ukaitoa simu yako na kuendelea kabisa bila changamoto yoyote. Nikukaribishe sana uweze kununua simu hii Samsung Galaxy A34 toleo jipya la mwaka 2023. Kama utakuwa unahitaji kununua simu hii, njoo moja kwa moja mpaka Mkuki House. Ukifika ulizia Samsung, ingia ndani ya duka la Samsung utapatiwa simu hii kwa gharama ya T shilingi 880,000, lakini bado utapata ofa ya matengenezo ya kioo ya mwaka mzima. Simu hii bado inayo ofa ambayo inaitwa Samsung Care Plus. Maanake unapata ofa ya matengenezo ya kioo kwa mwaka mzima. Ikitokea bahati mbaya umepasua kioo chako ambayo haikuwa ndani ya warranty, Samsung Care Plus itakusaidia kupata ofa hii. Lakini bado simu hii warranty yake ni miaka 2 na ni original official stock kutoka Samsung. Nakukaribisha sana Samsung Smartphone TZ katika peji zetu za kijamii, lakini bado unaweza kutembelea Samsung Online Shop TZ peji yetu nyingine ya kijamii. Karibu sana Samsung.